Mimi naitwa Lazaro Zakaria Munya au kwa jina lingine Munya, akabatizwa akaitwa Musa. Mimi ni mjukuu wa Mzee Munya na umri wangu ni miaka 62 sasa. Nilizaliwa mwaka 1963. Kwa kweli ukarimu ilikuwa kipawa chake, kwa sababu kama nilivyoeleza kwamba mwaka huo 51 yeye alikuwa peke yake hapa, mtu pekee katika ardhi hii hapa, na walivyokuja hao missionary wakati huo walikuwa watu kama wa kuhubiri Injili na nini, lakini nyuma yake kulikuwa na hii mission ya kusema kwamba watataka kuwa na hii huduma ya hospitali. Kwa hiyo ni kweli alielewana nao na ni mkarimu kwa sababu hakufanya kama walivyofanya wale Wambulu na Wadongo Beshi. Yeye aliwakaribisha, alivyowakaribisha basi walielewana, ndio ukarimu nao semwa na ambao ni wa kweli. Sasa kama alihama, alihama mwenyewe, wewe fikiria, wala hajahamishwa, hakuna kosti ya kumhamisha kwa sababu wakati ule miti ni mingi na mtu aliweza kukata miti yake na kukata majani akajenga tena upya hii sehemu ambayo tuko leo. Kwa hiyo
Nimesimuliwa kwamba Mzee Munya ni kati ya wazee ambao hospitali ilipo sasa ni eneo lake alilokuwa amejenga, na boma lake lilikuwa eneo la sasa lilipo maternity ward na Lena ward. Alikuwa amejenga boma lake pale, na Mzee Munya kifupi mimi ningesema kwamba ndio aliyekaribisha hospitali, kwa sababu aliipisha baadaye. Baadaye aliipisha na hospitali ikamjengea maskani mapya, si mbali kutoka hospitali ilipo, ni kama kilomita 1 upande wa magharibi. Kwa Mzee Munya, kwa historia fupi tu ya Haydom, ni kati ya wazee wa karimu waliopenda kukaribisha maendeleo, waliopenda kukaribisha watu. Watu waliishi na yeye kwa sura hii. Na katika maisha yake Mzee Munya Gidumaida alikuwa mkulima na mfugaji.